Maandalizi ya mazishi ya hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki yanaendelea nyumbani kwake eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.
Na maafisa wakuu serikalini hii leo wameungana na baadhi ya familia ya marehemu kupanga ratiba ya wiki, huku wageni mbalimbali wakitarajiwa kufika kuanzia hapo kesho.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo kutoka Othaya, kaunti ya Nyeri.
Othaya iko mbioni. Makazi ya Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki yanatiwa nakshi. Hapa ndipo atakapopumzishwa hayati Kibaki baada ya safari ya miaka 91. Barabara zinazoingia kwake Othaya zimesafishwa na kung'aa. Kuta nazo hazikuachwa nyuma, huku lango kuu likipata sura mpya. Mchana kutwa wageni walimiminika humu ndani kuifariji familia ya mwenda zake. Usalama umesalia kuimarishwa huku wahusika wakuu wa serikali kwenye matayarisho ya mazishi ya Jumamosi nao wakifika hapa mapema kupanga ratiba. Wenyeji wa eneo hili waliendelea kumwomboleza Kibaki wakisubiri hafla ya mazishi itakayoandaliwa katika uwanja wa Othaya Jumamosi ijayo.
Wakati kama huu sisi kama wanachama wa NARC Kenya, na wakati kama huu kiongozi wetu hayuko nchini, ako Amerika, tunaomboleza na Wakenya wengine. Na mimi binafsi nimefanya kazi na Bwana Mwai Kibaki.
Najua amefanya kwa ukaribu sana na awapate Linda Martha Karua, na niseme tunaomboleza kama chama cha NARC Kenya.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.